TISEZA imeanzishwa na sheria namba 6 ya uwekezaji na maeneo maalum kiuchumi ya mwaka 2025. Taasisi hii imekabidhiwa mamlaka na majukumu makubwa katika kuratibu uwekezaji nchini kwa mujibu wa sheria hii ya TISEZA, na nanukuu, TISEZA, hivi ndivyo sheria inavyosema: TISEZA ndicho chombo kikuu cha serikali cha kuratibu, kuhimiza, kuhamasisha na kuwezesha uwekezaji Tanzania na kuishauri serikali kuhusu sera ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi. Hicho ni kifungu cha 4 section number 2. Ndicho chombo kikuu, hakuna chombo kingine cha kuishauri serikali juu ya mambo ya uwekezaji katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nje ya TISEZA. Ndivyo sheria inavyosema. Sheria inaikabidhi TISEZA majukumu mahususi 14, na mkasome sheria husika. Mna majukumu 14. Aidha, sheria hii inatambua TISEZA kama sehemu ya huduma mahala pamoja kwa wawekezaji. Sheria inatambua kwamba TISEZA is a one stop facilitation center. Maana yake nini? Inamaanisha kwamba mwekezaji akienda TISEZA anapaswa kupata huduma zote muhimu, na akitoka hapo, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, aende kufanya kazi. Hii biashara ya kuzunguka, mwekezaji anazunguka katika ofisi ya serikali akigonga dirisha moja baada ya lingine. Sheria hii ilianzishwa kuondoa hilo, na naomba ndugu zangu ndani ya serikali tuelewane. Wale watu ambao wamewekwa pale TISEZA, pale TISEZA kuna taasisi zaidi, sio ngapi sasa hivi? 16, sio 16 institutions. Kama umetuletea mtu wa ardhi pale, utuletee mtu ambaye ana final authority, sio tena ameenda pale TISEZA anaanza kuzunguka tena wizarani. Sasa this is confusion. Kama umetuletea mtu wa TRA, ndugu kamishna wa TRA, tupe mtu ambaye anasimama kwa niaba yako kwa mujibu wa sheria, akitoka pale amemaliza. Kwa ndugu zangu, watumishi wenzangu wa umma, jambo hili tulielewe na tulielewe, tulielewe, tulitekeleze. So mwenyekiti wa bodi ndugu yangu Terry, inabidi tuwe wakali, mlinde majukumu yenu kwa wivu mkubwa. Nyie ndio sheria imesema hapo, ndicho chombo kikuu. Tafadhali, ndicho chombo kikuu. Sio bahati mbaya Mheshimiwa Rais ameamua kuweka portfolio ya mipango na uwekezaji ofisini kwake, sio bahati mbaya. Kwa hiyo mkikwama niambieni, ili tumwambie mwenye ofisi. Hiyo ofisi sio ya kwetu, ni ya rais mwenyewe. Ndio bahati ya kuwa waziri wa nchi, maana wewe sio waziri, wewe unamshikia waziri, mimi namshikia Mheshimiwa Rais nafasi hii. Tunataka by end of this financial year TISEZA iweze kuvutia uwekezaji wenye mitaji yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 15 na msajili miradi isiyopungua 1500 2025 2026. Hilo ndio lengo lenu kuu. Mikakati mkitekeleza mtafika huko. Hili ni jambo kubwa. Na kuhusu majukumu yenu mnayafahamu, mtapewa semina juu ya majukumu ya bodi, lakini niseme jambo moja. Kazi yenu ya msingi ni oversight. Kazi yenu ya msingi ni usimamizi wa management ya TISEZA on behalf of the government. Ndio maana ya bodi. Maanake TISEZA inamilikiwa na serikali kwa 100%, na nyie ndio tumewakabidhi kumanage hisa zetu pale kwa niaba ya waziri, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ndio kazi yenu muhimu, mpeane nafasi.
Bodi ifanye kazi ya bodi, isifanye kazi ya management. Management ifanye kazi ya management, isifanye kazi ya bodi. Tabia za management kuchukua mamlaka ya bodi, hapana. Na tabia za bodi kujaribu kufanya kazi za management, hapana. Sasa sio ukitoka hapa unamfuata tena, ofisi yangu iko wapi? Gari ya kutembelea iko wapi? Wewe vipi bwana? Wewe ni mjumbe wa bodi. Na nyinyi ambao tumewapa nafasi ya ASPs kwa maana ya Investment Service Providers, si Kiswahili chake mnaohitaji hawa ni mawakala au ni nani? Wahudumu. Sasa ndugu zangu, sasa msije mkajichukulia madalali kwa neno la madalali, ile madalali wa uwekezaji. Ni wawezeshaji wa uwekezaji, kuwasaidia. Na tunaomba mfanye kazi kwa heshima, kwa utiifu, kwa nidhamu, kwa uadilifu. Maanake nyie sasa mnachukua sura ya nchi. Mkibehave vibaya mtapeleka jina baya la Tanzania. Msiwatapeli wawekezaji wetu, wasaidieni kuwapa taarifa muhimu. Maanake uadilifu ni muhimu hapa. Kama ni fee ziwe clear, wape mwongozo. Kama ni fee ieleweke. Sio sasa leo ameambiwa shilingi 10, kesho dola 50, mtaisha kuwa ni wawekezaji. Otherwise niseme kwamba kwa ndugu zangu wawekezaji, Tanzania bado ni nchi salama kwa uwekezaji. Pamoja na changamoto ambazo zilijitokeza hivi karibuni, nchi yetu bado ni salama kwa uwekezaji. Na changamoto ambazo zimejitokeza kwetu, tunaona kwamba ni nafasi ya kujitafakari kama nchi na kuchukua hatua sahihi katika kubaini na kuziba nyufa ambazo zilisababisha na ambazo zinaweza kusababisha utulivu wa nchi kuondoka. Katikati ya changamoto hizi ipo fursa ya kuibua taifa imara zaidi, lenye umoja zaidi, lenye amani zaidi, na taifa ambalo kila Mtanzania anajiona kuwa na haki ya kunufaika na Utanzania wake.
Binafsi sina mashaka na uwezo na weledi wenu. Ni imani yangu kwamba mtasimamia vyema Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi TISEZA, na Mheshimiwa Rais amewapa imani kubwa. Ninawasihi kulinda imani hiyo kwa kutimiza majukumu yenu kwa ufanisi ili kwa pamoja tuongeze kasi ya uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutumia fursa hii pia kuihakikishia wizara yako na bodi hii inayozinduliwa leo na wadau wote ambao wako hapa kwa ujumla kuwa Wizara ya Viwanda na Biashara tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha ili kufikia malengo yaliyoainishwa kupitia Dira ya 2050. Wizara zetu mbili zinategemeana kwa karibu, na kwa sehemu yetu nataka niwahakikishie tutaendelea kuweka mazingira wezeshi ya uanzishaji na uendelevu wa viwanda na biashara. Tutahamasisha urasimishaji wa biashara, tutahamasisha matumizi na matakwa ya viwango vya ubora, tutasimamia matumizi ya vipimo na ushindani wa haki sokoni, tutaendelea kufanya tafiti za masoko ya kibiashara ili kuhakikisha tunaendelea kuleta tija katika uwekezaji. Aidha, kwa kutambua wizara yetu ni mdau mkubwa na muhimu sana katika masuala yote yanayohusiana na uwekezaji, hususan yale yanayolenga ujenzi, uendelezaji na uanzishwaji wa biashara na viwanda nchini, naomba kuendelea kuhakikishia wawekezaji kuwa tutaendelea kuchukua hatua endelevu za kuboresha mazingira ya uwekezaji, ikiwa ni ngazi muhimu ya kuendelea kuimarisha na kupanua viwanda na biashara nchini. Sekta ya viwanda ina nafasi ya kipekee katika kuchochea ajira, kuongeza thamani ya mazao, kupanua masoko, kuimarisha ushindani wa bidhaa zetu kitaifa na kimataifa. Kwa muktadha huo, naomba niendelee kuhakikishia wawekezaji wetu kuwa serikali imeimarisha mifumo ya usalama na utawala bora ili kuhakikisha uwekezaji unawekwa katika misingi madhubuti unaolinda mitaji yenu na kutoa uhakika unaohamasishia kupanua na kuanzisha miradi mipya ya biashara na uwekezaji.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amezindua bodi ya wakurugenzi. Lakini pia pamoja na kuzindua bodi ya wakurugenzi, amezindua mwongozo wa watoa huduma kwa wawekezaji, na hawa kwa Kiingereza tunawaita investment service providers, ni wadau, wanasheria, Wahasibu ambao wanawasaidia wamekuwa na tabia au kazi ya kuwasaidia wawekezaji kwenye shughuli zao. Tumeamua kuwaleta wote kwenye mwamvuli mmoja chini ya mamlaka, tuwape leseni, tuweze kuwapa mafunzo na kuhakikisha kwamba huduma wanazozitoa kwa wawekezaji ziko sawa, zinaendana na sheria, lakini pia hazituharibii taswira nzima ya nchi. Na hawa ni namna mojawapo ya kuwawezesha, lakini pia kuwadhibiti ili kuhakikisha kwamba hakuna utapeli au kuharibu taswira nzima ya nchi inayotokea na wale wanaowahudumia wawekezaji. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri wa Nchi amepata nafasi ya kuzungumza na wawekezaji kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe tena na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na amewahakikishia mazingira bora, mazingira salama, usalama wa kwao, usalama wa wawekezaji wao, lakini pia maboresho ya mazingira ya uwekezaji nchini na pia huduma bora kupitia mamlaka yetu ya TISEZA. Lakini pia kama tulivyomsikiliza Mheshimiwa Waziri ametupa malengo ikiwemo kuhakikisha kwamba tunakuwa wabunifu katika kutoa huduma hasa kwa wawekezaji vijana na kutenga maeneo ambayo ameainisha yatakayofaa kwa ajili ya uwekezaji na kuwasaidia vijana kuanzisha uwekezaji na kutengeneza ajira nchini. Leo tumetoa leseni za kwanza kwa watoa huduma 80. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo ni wanasheria, kuna makampuni yanayotoa huduma za uhasibu, tuna kampuni zinazotoa huduma za tafiti. Kwa hawa wote kwa mara zote huwa wanatoa huduma kwa wawekezaji. Wawekezaji wengi wanaokuja hapa nchini wanatafuta mwanasheria kwa ajili ya kumsajilia biashara yake na mambo mengine, na wamekuwa wakiyafanya haya kama majukumu yao ya kila siku, lakini bila uangalizi au usimamizi wa mamlaka yoyote, ukiacha maeneo yao ya kitaalamu. Na sisi kwetu inatuletea changamoto kidogo, kwa sababu wakati mwingine mwekezaji anakuja anapewa taarifa ambazo si sahihi na mwanasheria, au anapewa taarifa ambazo si sahihi na mhasibu, na hatuna namna ya kumdhibiti, kumwadhibu, kumrekebisha au kumuelimisha. Kwa tumewaleta ndani ya mwamvuli wetu moja, tuwape mafunzo kila miezi mitatu, wanatakiwa kupita kwenye mafunzo ya kujua sheria, kujua taratibu, kujua vivutio, kujua maboresho ambayo serikali inayafanya kwenye mazingira ya uwekezaji. Lakini pia baada ya hapo watakuwa mabalozi wetu sasa kwa wawekezaji. Na hili tutakuwa tunatoa leseni ya kila mwaka, na kila mwaka tutaangalia ufanyaji kazi wake na kuangalia namna ya kurekebisha. Kituo ambacho Mheshimiwa Waziri wa Nchi ametupa jukumu la kukianzisha kabla ya mwisho wa mwaka, kwa Kiingereza kinaitwa Youth Investment Resource Center. Tunataka wawekezaji na vijana wote nchini wanaotaka kufanya uwekezaji wapate sehemu ya kwenda kuuliza, kupata elimu, kupata mitaji, kupata ardhi na kuweza kuanzisha uwekezaji wako. Kwa hiyo yupo kijana ambaye anaweza kufanya uwekezaji, amemaliza chuo kikuu, amemaliza diploma, amemaliza VETA, anataka kuanzisha kampuni yake, hana ardhi. Aje TISEZA, atapewa ardhi kwenye maeneo ambayo Mheshimiwa Waziri ameyatenga kwa ajili ya vijana. Hajui namna ya kuandika andiko la biashara, ataunganishwa na mtu ambaye anaweza kumsaidia. Hajui namna ya kupata mikopo ya benki. Tunazo benki rafiki ambazo ziko pale zinashirikiana na TISEZA kwa ajili ya kutoa huduma hii. Kwa hiyo tunataka kuagiza mashine kutoka nje ya nchi ya kutengeneza bidhaa fulani, hajui aanzie wapi. Pale kitakuwa kituo cha pamoja cha kuhakikisha taarifa hizi zote anazipata, na bado akizalisha bidhaa zake anataka kwenda kuuza kwenye nchi nyingine, hajui anaingiaje kwenye hilo soko. Huduma kamili atakuwa anaipata katika mamlaka yetu ya TISEZA, na ametupa lengo la kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu kituo hiki kiwe kimeanzishwa. Kitakuwa pale Mabibo kwa kuanzia, lakini pia tutahakikisha huduma hii inapatikana nchi nzima kupitia ofisi zetu za kanda, lakini ofisi zetu.